Najua tunatofautiana. Kuna watu hupenda safari, kuna watu hupenda kazi, kuna watu hupenda kukaa tu. Tunatofautiana. Hata ukiingia kwenye familia zingine, kuna watu wanatumia muda wao mwingi kufanya kazi, kazi, kazi. Yaani bila kazi hawezi kukaa hivi hivi. Lakini kuna wengine wanatumia muda wao kupumzika mara nyingi. Sasa hatusemi anayefanya kazi ni vibaya, anayepumzika ni vibaya. Ila tutaona hii familia na vile ambavyo ilikaa kumpokea Yesu, ni nani alikuwa amechagua fungu jema. Na hata wewe mwisho wa mahubiri haya utajua kama umechagua fungu jema au fungu baya. Na ninakuomba Mungu, hata kama maisha yako yamechagua fungu baya, mwisho wa somo ukatambue na ukachague fungu lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Martha alienda kwa Yesu. Sasa sijui kwa nini hakuenda kwa dada yake. Na hii ni tabia ya watu wengine. Na pia Martha pengine alikuwa na tabia hii. Kuna watu hawawezi kwenda moja kwa moja kumweleza shida yule anayelalamikiwa. Hupitia sehemu nyingine kueleza shida yake, kwamba unamwona ndugu yangu, unaona ananifanyia hivi, unaona inakuwaje, unaona iko hivi. Analalamika kupitia care of, kupitia mtu mwingine, halalamiki kupitia mtu muhusika. Hii tabia inawakumba watu wadogo katika vyeo, watoto wadogo katika umri, lakini pia inaweza ikawakumba watu wazima. Sana sana kati ya watu wazima na wale wadogo, sana sana wenye shida hii ni wale wa chini. Huwa hawawezi kumface mkubwa, atazunguka, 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 kwa sababu anamuogopa mkubwa. Kama ni familia ya ndoa, atapita sehemu nyingine tu, unajua mume wangu anafanya hivi na hivi. Hawezi kwenda direct. Kama ni mtoto, atawaambia watoto wenzie, mama, oh baba anavyofanya hivi afanyi vizuri. Kuna watoto fulani waliweka kikao, kwa nini hawali wali na nyama muda mrefu nyumbani? Wakaona hawatendewi isivyo sawa. Sasa swali ikawa ni nani ambaye anaenda kumweleza mkubwa, nani mzazi? Shida ilikuwa ni nani aende kumweleza, lakini baadaye wakasema, wanasema, huwa wanatumia neno wanasema eti hawa walikuwa wanasema, asemi yeye, hawa walikuwa wanasema eti hawali wali na nyama muda mrefu, kila siku maharage na ugali. Lakini ujumbe si umefika? Ni ujumbe. Watu wa pwani wao huwa wanaposhindwa kusema wanatumia nyimbo, na nyimbo zao watasema kama unapika huko unachelewa kupakua chakula mezani na muda mrefu wamekaa hapo sebuleni unajizungusha, wataanza tu taarabu. Kupika umepika, Kupakua mwachelewa, kupika mmepika, kupakua mwachelewa, harufu zinatutesa, hima harakisha mezani. Ni namna yao ya kuwakilisha ujumbe. Martha akaenda, ameshindwa kumwambia dada yake, ameenda anamwambia Yesu, huoni shida, huoni tabu, nateseka na hangaika, huyu dada yangu amekaa tu, mwambie anisaidie. Sasa Martha, kwa nini umwambii dada yako? Na hii inaonyesha hii familia ilikuwa na mahusiano mazuri na Yesu. Yesu alimchukulia kama ni mkubwa wao, baba yao, bwana wao. Haleluya! Inaonyesha hivyo. Lakini Mariamu hatuoni amejibu, amekaa pale tu. Yesu akamjibia, anasema, Martha, Martha, unajitabisha, unasumbuka, unafadhaika, unafanya kazi, unafanya vitu vingi. Huyu Mariam amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondoka milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninauliza, kama Mariam kukaa miguuni pa Yesu amechagua fungu lililo jema, swali langu kwako wewe, umechagua fungu gani katika maisha yako? Ninakushauri, kwa kuwa Yesu amesema Mariamu amechagua fungu lililo jema. Fungu gani hilo? La kukaa miguuni pa Yesu. Na wewe ninakushauri kwa neno la Bwana, ukae miguuni pa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukae miguuni pa Yesu, usikilize maelezo ya Yesu. Kama anataka hiyo kachumbari iwe na pilipili, sikiliza kwanza. Kama anataka wali mkavu, sikiliza kwanza. Kama anataka pilau, sikiliza. Kama anataka chochote, sikiliza kwanza. Don't go, usiende kabla hajakuagiza, usiende kabla hujasikia neno lake. Haleluya, haleluya. Ninakutamania wewe upate moyo wa kukaa miguuni pa Yesu, upate neema ukae miguuni pa Yesu, usikilize ya Yesu, usikie anachotaka katika maisha yako. Unatakiwa umfanyie nini? Unatakiwa uende umbali gani? Unatakiwa uwe na nguvu kiasi gani? Unatakiwa uweje? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa huelewi kwa nini Mariamu aonekane amechagua fungu jema wakati Martha anafanya kazi. Na pengine ungesema Martha, nilikuwa nasoma mahali kuhusu debate ya Martha na Mariam. Sasa pengine Martha alikuwa amesoma ile Yakobo 1:22. Anasemaje ile Yakobo 1:2? Anasema muwe watendaji wa, sio wasikiaji tu. Sasa hiyo debate wale watu wana logic. Haleluya. Kwamba Martha aliona ni bora kuwajibika kutenda kuliko unakaa unasikiliza tu. Lakini tusikilize nani? Haleluya. Yesu anasema Mariamu amechagua fungu lililo jema, to sit down. Haleluya. Kukaa